Ufafanuzi wa maswali mawili au matatu, na kama sikubahatika kujibu, kuwa na subira, nitakapobahatika kupata nafasi ya kujibu nitaweza kujibu. TR Msigwa unaanza lini? Ni swali unaweza ukafikiria ni swali rahisi, lakini ni swali la kiufundi. Lakini mimi nimekuwa ni mtu unayependa kuzungumza kile nachokiamini wazi na nikijua madhara yake, kwa sababu Yusufu aliota ndoto. Sababu ya kueleza ndugu zake baada ya mzee wake kumkataza kwa miaka michache aliyokuwa nayo Yusufu, alilazimika kueleza ndugu zake kile alichokiota, na ndugu zake wakaona ni utukufu mkubwa anapata Yusuf, na wakamfanyia uadui Yusuf. Na historia ya Yusufu iko wazi kabisa. Yale yanayotokea katika kitabu hicho, ambao mimi si maarufu sana katika kitabu hicho ambacho nakiamini na ndio mwongozo wangu, inatufundisha sisi kuchagua ya kusema. Unaweza ukasema neno likakuletea tija, unaweza ukasema neno likakuletea madhara makubwa katika safari yako ya maisha. Kwa hiyo mimi kusema ukweli ninauamini, hata kama unaweza ukatokea na madhara kwangu sio mushkeli, kwa sababu ndio ukweli na naamini uongo una mwisho, ukweli hauna mwisho. Tumesema na tutaendelea kusema. Tupo katika mazingira tofauti tofauti ya kujipanga, lakini dhamira na makusudio ni kuhakikisha tunafikia mafanikio makubwa, kwa maana ya kumaliza ziara yetu. Baada ya hapo kutangaza rasmi siku nzuri ambayo tutaanza nayo kufanya kazi rasmi, lakini nje ya mipaka ya taifa letu. Tuliwahi kusema kwenye mazungumzo yangu mengi yaliyopita nyuma, na naanza kuona matumaini mapya. Moja ya taifa ambalo wanatumia kile kilichotengenezwa na TR Msigwa na kinaleta tija katika kile tulichodhani kinaleta tija ya kutosha katika dhamira yetu. Hili halina shaka aina yote ile. Ile ningependa kulitolea ufafanuzi. Usiwe na haraka, na sisi tunatamani kuona namna gani tunaanza utaratibu mzuri wa kufanya kazi katika mazingira ambayo tunaamini itatuletea tija sisi, tunaamini itatuletea tija marafiki zetu, tunaamini italeta tija kwa watu wengi duniani, kwa sababu tunachokijua kina faida kubwa duniani, lakini hatutaki kuwa na ndimi mbili. Sisi si wanasiasa. Mwanasiasa wa Tanzania haoni haya leo kusimama anasema hivi, kesho anasema hivi. Sisi ni watu wenye kubuni au ni watu wenye kutengeneza vitu au ni wavumbuzi. Hatutakiwi tuwe tuna ndimi mbili. Hatutakiwi leo tunasema hivi, tulikuwa tumefikiri vizuri, baadaye tugeuze kauli tuseme hivi. Hatutakiwi. Tutabaki katika msimamo wetu, kwa sababu wakati tunasema tulijua tunachosema ni nini na tunachofanya ni nini. Changamoto inayoikabili nchi nyingi za Afrika ni kutegemea misaada mingi kutoka nje ya bara la Afrika. Hata nilisikia juzi jana watu duniani wakizungumza namna gani nchi za Ulaya zinavyotufadhili sana nchi za Afrika. Kwa maana hiyo, si ningependa sana na sipendi sana kuzungumzia huko isije ikatafsirika kuwa tunaingia kwenye masuala ya siasa au mwanasiasa kwa sababu ya kueleza mifumo ya kibinadamu ambayo inaongozwa na mifumo ya kimagharibi. Kikubwa ninachotaka kusema ni kitu kimoja tu. Tuna kila sababu ya msingi kuchukua sababu za maksudi kuhakikisha kila kinachostahiki cha maana tunatengeneza wenyewe, tunatumia wenyewe, tunabadilisha mtazamo wa kuona vyetu havina maana, vyenye maana vinaotengenezwa na wenzetu. Itachukua kazi kubwa sana kuelewa, lakini tutaamini Na tukiwaaminisha ndugu zetu kuwa tunavyotengeneza sisi ni vya maana kwa faida ya taifa letu na mataifa ya Afrika, inawezekana. Muda si mrefu Tr Msigwa atazungumza au ataonesha mazungumzo yake huko anapotarajia kwenda, kutokana na kile ambacho wengi waliona hakiwezekani kimewezekana, na Tr Msigwa muda si mrefu atakwenda kuwatembelea na kuwaona na kuwauliza imekuwaje, wa kutupa utaratibu mzuri au maelezo mazuri yanaonyesha namna gani tumefanikiwa kwa kile tulichodhani tunaweza na kuwa tumeweza kweli. Swali la pili nimelijibu kimaelezo katika mfumo wa kimaelezo ili kuonesha namna gani hatubadilishi kauli zetu kwa kile tunachokifanya. Lakini tunaeleza pasipo shaka yoyote ile ni namna gani changamoto zinawakabili watu tofauti tofauti katika masuala mengi ya maradhi. Mojawapo kubwa si vinginevyo ni ukosefu tu wa kipato. Mtu akiwa na pesa nzuri mfukoni inaweza kukidhi chakula na mambo mengine, chochote atachosikia tofauti katika mwili wake ni haraka anaweza kwenda kukitafutia jawabu au kujua ni kitu gani kinachomsumbua katika nchi yoyote, taifa lolote, au kwa daktari yoyote yule duniani, na akapata jawabu stahiki na mambo mengine yakaendelea. Hili ndio jambo zuri ambalo ninaliona katika kujibu maswali matatu ambayo nilitaka niyajibu leo. Moja ni hili, na tukipata jawabu itapendeza zaidi mtu kujua kila kinachomdhuru na kukitafutia jawabu, au kimemdhuru kwa kiasi gani na kumtafutia jawabu stahiki katika safari ya maisha. Kikubwa ni kujua unachofanya na kufanya unachojua. Leo usiseme hivi, kesho ukasema vile. Sisi tunaamini katika harakati za kupoteza kumbukumbu tumefika sehemu nzuri sana. Na sehemu nzuri sana huwezi kulinganisha na dawa zingine. Dawa zingine zimekiri kuwa wao kazi yao ni kuboresha tu mfumo wa kinga, lakini hakuna cha ziada zaidi ya hicho. Ombi langu tu ni kumwomba Mungu ajalie tatizo la korona lisifanye mambo mengi yakapoteza mwelekeo. Tunaona leo duniani watu wengi wamekosa kazi, watu wako kwenye down kwa sababu ya tatizo la korona. Mungu ajalie tatizo hili liondoke ili mambo mengine yaweze kupatiwa jawabu na mambo yaende kama kawaida. Nilikuwa nawasikiliza ndugu zangu wanaoishi katika taifa la Kenya. Saa 12, saa 1 huwa napenda sana kusikiliza taarifa za habari kupitia mtandao katika taifa hilo, wakieleza wazi namna gani maambukizi yanapanda ya virusi, lakini nguvu yao kubwa, changamoto kubwa wanaoipata katika kupambana na korona na maradhi mengine. Hiyo ni nchi moja ya Afrika Mashariki na Kati, lakini tuna nchi nyingi sana Afrika. Hatujui changamoto zikoje na nini cha kufanya, lakini kila taifa linajitahidi kuona nini wafanye ili waweze kukabiliana na kinachotokea. Huwa sipendi kuzungumza sana kuhusu 4A9, na si kwa bahati mbaya, hapana. Tunapenda hali izungumze, tuwaulize watu waliotumia, tuwaulize watu waliowaona ndugu zao wakitumia, tuwaulize watu waliosikia ndugu zao wakitumia, wanaeleza nini. Hicho tutachokipata tuwaoneshe watu waone ndugu zao wanavyosema kuhusu mafanikio. Juzi Chalinze, mtu mmoja anayefuatilia sana Tr Msigwa alikuwa anasumbuliwa sana na madonda ya tumbo. Ni dawa nyingi, na bahati nzuri ni mtu wa rukia kama alivyojitambulisha kwangu, ni mtu wa kuombea watu dua na kadhalika. Lakini kile walichokifanya kwa mgonjwa wa madonda ya tumbo ilishindikana. Akaamua kwa maksudi kunitafuta.
Na amekiri mbele yangu, na muda si mrefu nitatuma watu wakamhoji tuone namna gani, tumsikie namna gani alivyopata mafanikio baada ya kutumia dawa ya 4A9. Kwa hichi ndo tunachokihitaji na ndio tunachokiona ni cha maana kwetu kuliko Tr Msigwa kuizungumzia sana dawa ya 4A9. Mimi nazungumzia au nachambua mambo tofauti tofauti ninayoyaona kwenye jamii na ninayoyaona, lakini hasa ni kuelimisha kwa maana ya kukumbusha na kueleza ubora wa kile tutachokuja kukifanya na kinachoendelea kufanyika kwa watu tofauti tofauti baada ya kusikia na kuona 4A9 ubora wake na umahiri wake na utatuzi wake kwenye matatizo ya kijamii katika safari ya afya. Naamini huenda katika kipindi hichi cha miaka 5 watu wengi wanaweza wakapata tija kama itawezekana hilo. Na mimi naomba Mungu liwezekane hilo ili watu wapate tija ya kutosha kihali na kujua hatua waliokuwepo kwanza, waliokuwepo sasa na hatima yao kutokana na mazingira yanayowakabili katika safari ya maisha. Tunafahamu vyombo vingi, hata chombo fulani cha habari kinachoandika magazeti fulani, tumeona namna gani wanavyotaka kufunga kazi hiyo, kwa maana hakuna wanachopata, ndio maana wamefikia maamuzi haya. Sasa tuchukulie kama kuna wagonjwa katika taasisi ile au kampuni ile, wanawezaje kukabiliana na safari ya kutatua matatizo yao katika safari ya afya kama hatukuweka jicho pana katika tafiti zetu za ndani na kupata tija ya kutosha kwa kile tunachokifanya? Na hiyo ni sekta moja tu, kuna sekta nyingi sana. Sipendi kuzungumzia huko, natoa mifano namna gani watu wanashindwa kukabiliana na changamoto. Lakini naamini katika utawala huu mpya uliokuja inawezekana watu wengi wakapata taafifu na wakaweza kutatua matatizo yao kutokana na urahisi fulani unaoweza ukapatikana. Ndio matumaini yangu, si vinginevyo. Ikitokea vinginevyo tutaona na tutajua nini cha kufanya, kwa sababu mwanadamu hakosi mbinu ya kufanya au hakosi ufumbuzi wa kufanya katika safari ya maisha. Maneno yangu ya leo si ya dakika nyingi sana, ni ya dakika chache sana. Tuna kila sababu ya kujiuliza kwa nini tuko hapa, wapi tunakwenda? Kwa nini tuko hapa na wapi tunakwenda? Na tunakwenda kwa spidi ipi? Ni swali la kujiuliza kila mmoja katika safari yake ya maisha. Muda si mrefu katika miaka tunayoizoea, muda si mchache tutaingia katika mwaka mwingine. Lazima tujiulize mwaka uliopita tumefanya nini na tumefanikiwa kwa kiasi gani na kwa nini hatukufanikiwa. Tutapata jawabu kwa nini tuko hapa na wapi tunakwenda. Tukifanya hivi tutaepuka mambo mengi sana katika safari ya maisha. Aliwahi kuniambia kiongozi wangu wa kiroho, si kila neno ni la kwako. Lakini kuna kila sababu ya kujua kiundani safari ya maisha yako. Aidha, kama una upeo huo, si vibaya ukakutana na wenye upeo huo wakaweza kukufahamisha kwa kina kwa nini hali iko hivyo katika safari ya maisha yako. Lakini kubwa katika mazungumzo yangu ya leo, katika mambo mawili, la tatu sijalijibu, katika mambo mawili yaliyozungumzwa ni kudhibiti hisia zetu. Tukidhibiti hisia zetu tutajiepusha na mambo mengi sana, hasa maradhi. Tutamjua tunayotaka kukabiliana naye. Hilo ni jambo moja muhimu sana. Ukishajua ni vigumu wewe kuathirika na kile ambacho kinachoweza kikakufanya uathirike na ukawa salama zaidi, kwa sababu umedhibiti hisia zako, ukapata nafasi ya kuchunguza kila unaoliona kwa kile kinachoandikwa au kinachozungumzwa katika safari ya maisha. Lakini kama ukudhibiti hisia zako, unaweza ukawa kila neno likawa lako au kila jambo likawa lako, ukahatarisha safari ya maisha yako, au ukaweka dosari au misukosuko katika safari ya maisha yako. Ni vyema tutafakari kwa kina, Kwa kila tunachokiona au kwa kila tunachokisikia, lakini hasa katika safari ya afya tukajaribu kujitathmini na kufanya uchunguzi wa kina katika safari ya maisha. Kujitathmini kwa maana ya kujichunguza au ya kudhibiti hisia itakufanya uchunguze kauli za kuzungumza, uchunguze makundi ya kushirikiana nayo, uchunguze kazi za kufanya ili uwe salama zaidi katika kile unachokusudia katika safari ya maisha yako. Ni vyema tukathamini hilo, kuepuka madhara mengi tunaweza kuyapata katika upande wa afya au katika upande mwingine wa kijamii. Hii ni nukta muhimu katika mazungumzo yangu ya leo machache, nimeona ni vyema niyazungumze haya. Lakini swali la mwisho ambao ningependa kulitolea ufafanuzi, na hili ukienda kwenye clip zangu nyingi sana nimezungumza, mtazamo, muono. Sifa ya Mungu, kila mtu kampa muono wake, upeo wake. Leo hata mambo yanatokea kwenye siasa, kila mtu ana muono wake na upeo wake. Kuna anayeona huyu yuko sawa, kuna anayeona huyu hayuko sawa. Ni mitazamo. Na vyema zaidi lazima uheshimu mtazamo wa mwenzako, ndio upeo wake wa kufikiri umeishia hapo. Tumia lugha nzuri ya kumwelimisha mwenzako ili uone nini cha kufanya. Kwa nini nimelisema hivi? Nimelisema hivi kwa maana moja tu. Ukitizama katika vile vipimo ambavyo vinaotolewa katika Angaza au sehemu zingine zote, na siku hizi baraka imeshapita, mtu anaweza akajipima mwenyewe. Ikiwa ile mistari miwili, mtu huyu anakuwa ni positive. Na kipimo hichi kimeonyesha ishara tatu tu: umekoza, umekoza kidogo, unapoanza na umeharibika, kama ishara nne hivi. Lakini ikishakuwa haikuonesha kama inawezekana ikawa negative, kwa maana haijaharibika, inawezekana, kwa maana positive, negative, kwa tafsiri hizo mbili, kwa maana ndio au hapana. Lakini kukilazimisha kipimo hichi kiseme hapana, inawezekana. Kinachohitajika ni uvumilivu na umakini na kufuatilia taratibu hizo. Lakini unaosema haiwezekani, hatukulazimishi, ni mtazamo wako na ni upeo wako, na huenda ndivyo ulivyofundishwa. Kwa hiyo kama umefundishwa moja na moja haiwezi kuwa tatu, kwani aliosema moja jumlisha moja si binadamu? Sio jini au sio malaika? Ni mapinduzi ya namba. Kwa hiyo moja jumlisha moja inaweza ikawa moja, si ajabu. Sasa ni wewe kuamini au kukubali, hili ni swala lingine. Kwa hiyo mtazamo wako unaweza ukasema moja jumlisha moja ni mbili, sawa, lakini mtazamo wangu unasema moja jumlisha moja ni moja. Ni mtazamo wangu, kwa hiyo lazima iwe sawa kwangu, na kwako inaweza ikawa sawa, moja jumlisha moja ikawa mbili. Kwa hiyo ni vyema tukawa tunafanya tafiti ya kile tunachokisikia, lakini ni vyema tukawa tunachunguza mambo kwa kina ili tuweze kujua uhalisia wa kile tunachokizungumza ni nini. Kwa hiyo inawezekana. Kwa nini TR Msigwa usafiri mwezi huu? Nasema hilo linakwenda vizuri wakati wote, tutaingia katika ziara yetu na mambo mengine yatakwenda vizuri. Mazungumzo yangu ya leo ni machache sana. Tuendelee kufuatilia mazungumzo ya TR Msigwa na wadau mbalimbali ambao tunajaribu kuzungumza kwa lengo la kukumbushana, kuelimishana, kuwekana sawa katika yale ambayo kila mmoja anaamini kutokana na mtazamo wake. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TR Msigwa. Makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja. Imarisha afya yako na dawa ya 4A9.